Wa kotoni ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Njoki no rũgeithie.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Njoki no rũgeithie.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Nyina wa Nyakĩnyua ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Kũrĩa nyumĩte kũ ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Nyumĩte Mathare ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Mũciĩ wa kotoni ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Nyakĩnyua ya Njoki ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Muge mwĩyugĩre ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Uhuru nĩakerwo ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Twana thĩna mũno ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Nĩ gũtinĩrĩrwo ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Na Ruto nĩakerwo ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Twarenda ũikaro ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Twanarĩra mũno ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Tũkiuma Mathare ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
No tũkene mũno ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Mwago.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, nĩ ithuĩ makunũ.
Nĩngũgarũrĩra ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Ti ya Kenya kĩmwe ĩ.
Nĩ ithuĩ makunũ.
Wega.
Nĩ ithuĩ makunũ tũkunũkĩte Mathare, Nĩngũthĩgĩrĩria ĩ Uhuru, ĩthĩgĩrĩrie kana ndige ĩ Uhuru.
Nĩ ithuĩ makunũ. Arangĩire Kenya.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ. Uhuru nĩarangĩire Kenya.
Tena Ruto arĩ na kũha ĩ na Ruto.
Arangĩire Kenya.
Ena Ruto arĩ na kũha ĩ na Ruto.
Arangĩire Kenya.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ na Ruto arangĩire Kenya.
Te majeci ĩ ma Kenya ĩ majeci.
Arangĩire mĩhaka.
Ĩ majeci ĩ ma Kenya ĩ majeci.
Arangĩire mĩhaka.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ majeshi marangĩire mĩhaka.
Ena Njoki, ena Njoki, ena Njoki.
Arangĩire Nyakĩnyua.
Ena Njoki, ena Njoki, ena Njoki.
Arangĩire Nyakĩnyua.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ na Njoki arangĩire Nyakĩnyua.
Na Njoki, na Njoki, ena Njoki.
Arangĩire Nyakĩnyua.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ na Njoki arangĩire Nyakĩnyua.
Tene njarĩrio Ruto ĩ Nyakĩnyua. Hetũthũire makotoni ĩ Nyakĩnyua tũra. Nyakĩnyua nĩ Njoki nĩrangĩire. Ĩ mũine ta mũkwenda ĩ Nyakĩnyua. Ĩ mũine ta mũkwenda ĩ Nyakĩnyua. Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ Nyakĩnyua nĩarangĩire Njoki.
Te Uhuru ĩ nĩakerwo ĩ Nyakĩnyua. Hetũtũire kotoni ĩ Nyakĩnyua.
Arangĩire Njoki.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ Nyakĩnyua nĩarangĩire Njoki.
Nĩngũgarũrĩra ĩ Nyakĩnyua.
Arangĩire Njoki.
Nĩirũgĩrĩrie kana ndige ĩ Nyakĩnyua.
Arangĩire Njoki.
Ndekaga.
Ũndũ na itherũ ĩ Nyakĩnyua nĩrangĩire Njoki.
Kabĩra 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 ĩ. He kabĩra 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 ĩ.
Kabĩra kabĩra.
Kabĩra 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 ĩ.
Kabĩra kabĩra.
He kabĩra Nyakĩnyua kabĩrwo ĩ.
Kabĩra Nyakĩnyua.
Torĩa kabĩirwo nĩ kanitha ciothe cia bĩra ĩ.
Kabĩra kabĩra.
He kabĩra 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 ĩ.
Kabĩra kabĩra.
He Nyakĩnyua ya Njoki ĩkabĩrwo ĩ.
Kabĩra kabĩra.
Ĩtorĩa Njoki ya kabĩire Nyakĩnyua kabĩra ĩ. He kabĩra Uhuru kabĩra ĩ.
Kabĩra kabĩra.
He no kabĩre Ruto kabĩra ĩ.
Kabĩra Ruto.
Torĩa kabĩirwo.
Nyakĩnyua yothe kabĩra ĩ kabĩra na Ruto.
He Nyakĩnyua kwagĩra kabĩra.
ĩ.
Kawĩra kawĩra.
Ĩteno ya Mathare Kabĩra ĩ.
Kawĩra kawĩra.
Ĩtorĩa ĩkabĩirwo nĩ kanitha ciothe Kabĩra ĩ.
Kawĩra kawĩra.
Amen. Ĩ no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta. Na no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta.
Kenya ndĩrĩ maguta.
Na kĩnyua ya njoki ĩcokete tũirĩtu.
Akĩnyua ya njoki ĩcokete tũirĩtu.
Ĩ no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta.
Kenya ndĩrĩ maguta.
Ĩ no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta.
Kenya ndĩrĩ maguta.
Na kĩnyua ya Uhuru ĩcokete tũirĩtu.
Akĩnyua ya Uhuru ĩcokete tũirĩtu.
Ĩ no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta.
Kenya ndĩrĩ maguta.
Ĩ no ũcio ũrauga Kenya ndĩrĩ maguta.
Sema na Citizen. Na nikiwa na mama zangu wanaweza kuendelea, wanasema kwamba kweli Kenya tuna vitu vingi vya kuweza kujivunia, kwamba mtu asikwambie kwamba Kenya hakuna rasilimali, zipo nyingi tu sana kama vile mafuta na vitu vinginevyo, wanajivunia sana. Kwa hiyo ni baadhi ya nyimbo ambazo zinazungumzia kuhusu uzuri wa nchi yetu ya Kenya. Mama yetu kwa anaimba. Jina lako unaitwa nani mamangu?
Margaret Njeri.
Unaitwa
Margaret Njeri.
Margaret Njeri. Kongole sana na sauti nzuri sana.
Asante.
Shukran sana. Nataka tuzungumze na mama kidogo alafu tuweze kuendelea na mahojiano. Labda pengine ukiangalia umesema kwamba umelelewa katika maeneo ya Mathare, mazingira ambayo huko ni magumu na ukaja ukawaleta pamoja. Nini faida ya kuwaleta kina mama hao ambao licha kwamba wanapitia mazingira magumu, lakini uwape kitu cha kufanya ili wasiathirike na zile shida ambazo zipo katika jamii?
Niliporudi pale Mathare, nilienda nikakuta Mathare muda ule ambaye niliishi nje ya Mathare, nikakuta Mathare kumbe matajiri fulani waliuza Mathare, na ikawa hawa wamama mnaona mbele yenu ni wanakaa nyumba mahali panaitwa squatters. Na wenye mahali pale wakitaka hawa wamama waondokee ndio waweze kujenga nyumba zao nzuri. Hawa upaka paka mafuta ya taa petroli, alafu ile paka inatupwa kwa hawa wamama, nyumba yote inachomeka. Hakika hawa wamama kile wanatokaga nacho kwa nyumba, wanatokaga tu na ID, kitambulisho chao, na wanatokaga tu na kura, kusudi kesho yake wakuja waende kwenye uwanja wachaguane.
Na sasa kuna swali moja naweza kulizungumza kama mama ambaye umeweza kupitia, kama unawashauri vipi vijana ambao wanaishi katika mazingira yale ya Mathare ambao labda kuna umaskini, kuna shida, lakini kidogo hawajisaidii kuweza kuishi vizuri na watu wengine? Maana yake kina mama ni mfano mwema kwamba licha ya shida zile wanaishi vizuri. Wewe una mchango gani ama unawashauri vipi vijana ambao wanatizama kwamba hata kama unatoka Mathare unaweza kuwa mtu mwema,
Asante Bwana Rashid. Mimi kwa mfano kama sasa jana na juzi, hizi siku zote mbili na siku zingine ambaye siwezi kutaka kutaja saa hizi, mimi huwa najaribu kwenda kwenye mikutano kwenye area zetu za Mathare. Tuko na Bwana DC, tunaenda pale, ninaenda pale ninamuomba tuende tukaongelea hawa vijana. Kwa mfano kama jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana ambao ulikuja DO, chief na mpaka OCS wa area, na ndio tuweze kuita wale watoto, maana wale watoto wamelemewa na chang'aa, wamelemewa na pombe. Hawa watoto wamesoma lakini wakawa nafasi za kutafuta kazi hawana. Kwa hivyo tunajaribu sana, mimi niwezavyo vile niliweza hawa wamama, ninajaribu sana kuwaonyesha kuvuta bangi, kunywa pombe sio mwisho wa kuishi, na wana njia nyingi sana za kupata kazi. Kwa hivyo wakati ninapoenda kwenye mikutano, mi hujaribu sana kuhimisha wale wakubwa wako pale wawape kazi hata ya kujenga manyumba, ya kukorogea hizi nyumba ambaye zinajengwa, hata kuchimba barabara. Kama juzi sasa Mr. Urocha alikuwa ni mbunge wetu, alikuwa na kazi ya kujenga pale ile barabara, na nikaona hawa vijana wakitolewa pale na wakaweza kuwa wanajimisha.
pata nafasi za kazi? Na kuna wasichana wengi ambao watu katika jamii ya Kikuyu kama wengine kuko niko nao nimeweza kaa nao pale. Kuna baadhi, hata baadhi ya mnavyozungumza kuna maneno mengine yanawapita kidogo. Unaweza kuambiaje watu kuhusu umuhimu wa kuenzi tamaduni ya Kikuyu? Maana nyinyi mnaipenda mila na mnaitunza mila. Ungeweza kuwashauri vipi hawa kina Faiza Maganga na wengineo ambao kidogo mila inawapia chenga?
Vile ningetaka kusema
Maanake watu wengi wanapokuja Nairobi wanasahau mila zao. Nyinyi bado mna mila. Unawashauri vipi kuhusu umuhimu wa mila?
ninaweza kusema mila ni nzuri kwa sababu wakati huu sisi tuko na shida sana. Mimi nina watoto wangu wasichana na ninaona mila zetu zimeisha, yani haziko. Kwa sababu nyakati zile mila za Kikuyu zilikuwa ni mila ambayo ilikuwa inatusaidia sana. Kwa mfano moja, msichana hangechukuliwa na kijana na kupelekwa kwake na kuwa naye kihali ile ya kimapenzi na kurudi kwao. Msichana angetoka kwao aende kwa boma ya kijana, ni mama atatoa mama mzazi wa kijana ndio ataenda kwa ile boma msichana ametoka na aweze kuwajulisha ya kwamba mimi ndio niko na mbuzi yenyu, msichana ndio mbuzi. Akiwa na mimba na asemekana nimevunja kijana yangu amevunja mbuzi ya boma hii mguu. Kwa hivyo nyakati hizi mimi ninaona tu mambo ni tofauti. Maana unaona kijana anakuchukua na kupeleka kwa nyumba miezi 6, miezi 7, mwingine amekuchukua tu kwa sababu pengine unafanya kazi nzuri, pengine mnasaidiana kiboma. Lakini kama hauna hiyo atakuzalia watoto wawili watatu ambaye si kimila ya Wakikuyu.
Kwa kimila wa Kikuyu utaweza kutuelimisha na nimefurahi pia mama anaweza. Kimila wa Kikuyu, maanake nipo na marafiki zangu, nipo na ndugu zangu wengine ambao pia ni wa Kikuyu. Ile kwamba unazaa mtoto unakaa ndani ya nyumba ni kosa kubwa sana lile. Maana kuna watu wamepatana chuo kikuu, wamepatikana wapi, mtu amezaa na wanaishi tu. Wao hawajaoana lakini wana watoto wao wa kwanza, wa pili, ile ni sawa kimila ama wanafanya makosa makubwa sana?
Haikuagi sawa. Haikuagi sawa kabisa, kwa sababu sisi kwa kimila ya Wakikuyu tulikuwa tukisema watoto kama hao wakizaliwa, kumbuka wale wazazi mahali ulitoka na hawajapata kitu kama mahali na hawajapata hata kukaa na kuelewana ya kwamba kijana wangu ama kijana wako ama msichana wako ako kwangu. Wazazi pale huwa walikuwa wakisema wanatingiza kichwa. Walikuwa wanasema koinaini ya mtowe wao. Wazazi hawakuridhika vile ulitoka, maana pengine ulikuja mjini ukapata kazi na ukapata rafiki ambaye tunaita boyfriend, na ukaenda ukaa kwake ukakaa ukapata watoto, mnaishi vizuri. Lakini wazazi pale haikuwa tarajio za wazazi.
Kwa kubali. Na ukiangalia labda pengine mfano tu wa dada zetu na wewe mwenyewe ni kwamba mmeishi kwa miaka ya kutosha, lakini mkiangalia bado mna afya zenu bado na nini, lakini hichi kizazi chetu ukipiga miaka 30 ukipitana na mtu njiani pia anaweza shangaa kama ni yule aliyesoma naye, ama siri ni ipi kwamba nyinyi bado mko hivi, lakini kila mtu mashavu yake yananing'inia, bado bodi nzuri, naona mama zetu bado wako imara. Siri ni nini ambayo inafanya kwamba ili sisi pia tusipotee njia?
Siri ni hii kitu wanatumia, hii kitu wanatumia bagi, dawa za kulevya, pombe yoyote, hakuna pombe mzuri.
Aha. Aha.
Hiyo kitu vitu wanatumia ndio inawaharibu na ndio inawafanya wawe nini. Ukiona hata ni kijana ni wangu, ni mtoto yangu amezeeka hata kuniliko. Hiyo vitu ndio inawasumbua, maana wanatumia na wanatumia hiyo vitu bila, wanatumia pombe, hakuna chakula kwa tumbo.
Aha. Bila mpangilio.
Tena hii bagi inavuta nini, inavuta damu, anabaki nini, maji ndio inabaki kwa mwili.
Kwa lazima wajichunge, wachunge afya yao na kila kitu. Una miaka mingapi mamangu?
83.
83 na bado uko imara zaidi, na umeweza kujaliwa watoto wangapi?
Ndio. Niko na watoto 6.
Watoto 6. Na kwa wale vijana ambao wako nyumbani, ukitaka kuweza kuelimisha ili waishi maisha mazuri, yatakana wafanye vitu gani ama waache vitu gani?
Ile kitu naweza kuwaelimisha, waachane na hii mambo nini ya drugs. Waachane na kuharibu miili yao na mapombe. Wakunywe maziwa iko, tuko na vitu mingi ya nini wanaweza tumia.
Weza kutumia.
Wakunywe maziwa, wakunywe uji, wakule vizuri, washibe.
Waishi vizuri. Waishi vizuri. Naam, na umuhimu wa mila kwa jamii ya Kikuyu, mtu kuweza kutunza mila ya Kikuyu ni upi?
Mila ya Kikuyu kutuza, kijana akiwa kama kiwango yako, anajengewa kanyumba kando, anaendelea nini kuelimishwa kwenda nini kusumbua wasichana wa wenyewe ni baya. Ukiwa unataka msichana, enda vizuri, uniambie unataka msichana wa fulani, tuende na wewe tujadiliane na wazazi, iwe mnakaa vizuri.
Naam, shukrani sana. Kweli wanaweza kutuelimisha mengi tu kwamba lazima tuweze kujichunga, ni kina mama, lakini wanasema uraibu ni jambo baya sana. Kama uraibu unafuatilia uraibu utapotea njia sana. Licha ya umaskini ambao unapitia, licha ya utajiri unaopitia, uraibu ni kitu kibaya. Madawa ya kulevya, nasema bangi, pombe, chang'aa tuweze kutupilia mbali, tuishi vizuri na hususan mabinti wa kizazi hichi na sisi kina kaka tuweze kuzienzi na kuweza kuzitunza hizi mila za Kikikuyu na makabila mengine ambayo tunaweza kupitia. Tukirudi nitakuja kuweza kuwauliza, mbali na nyimbo za kisiasa, wamekuwa na mchango gani kuhakikisha kwamba hakuna tofauti licha kwamba tuna makabila mengi hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mahali ulipo, salia papo hapo.